Mpaka ulipoenda huko na nini?
Ya, nakumbuka alikuwa kuna mwanangu mmoja anaitwa Haizo. Mshikaji ni familia ya kule kipindi hicho nakumbukaga ndo alikuwepo kule naye. Ndo aliconnect na watu wa kule, aliniambia bwana kuna moja mbili tatu unaimba sijui moja mbili tatu, lakini kwa Uswahilini utakuwa ni changamoto, njoo hata huku kidogo tujitengeneze tengeneze mwanangu, ukiwa mambo fulani nini, kwa sababu kuna connections hapa na pale, unaweza ukafika sehemu ambayo unahitaji. Ndio hivyo nikatoka nikaingia pale Mkubwa na Wanawe hivyo nikapokelewa. Nakumbukaga alikuwa kuna washikaji wengi sana pale nilikutana nao, wengine ndo walitoka toka, wengine sasa hivi ndio hivyo siwasikii. Nakutana na kuna brother mmoja anaitwa Makzube, akanipokea pale, tukaingia nini fresh. Kwa tulikuwa sema, nilikuwa na changamoto moja kwa sababu nilikuwa natoka Salasala kipindi hicho, kutoka Salasala mpaka Temeke daily. Kwa hiyo ilikuwa afu kipindi kile nilikuwa sina kazi, kwa hiyo ikawa ni changamoto sana, kwa sababu mwendo wa kutoka Salasala kila siku mpaka Mikoroshini, mzee wangu Temeke, nauli Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Shughuli yake sio ndogo.
Kuna kipindi mpaka nakosa nauli, nashindwa, nikaa nakaa kwa washikaji, lakini unajua tena kukaa na watu sometime moja, unajua mtu mkae mbali, lakini ukiwa karibu na mtu kila siku kuna vitu vingine vinaweza vikatokea mkaa mnakozana, sometime inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo ndio hivyo ikaenda ikaenda, nikaona da, hii sasa ishakuwa ni changamoto, kaa ni tolo mtolo, mara naenda mara siendi, nahudhuria mazoezi mara sihudhurii kama hivyo. Lakini dakika za mwisho bwana, ndio hivyo ikaenda, tukaja nikaamua nikate kwanza kutokana na life, kwa sababu kuna kipindi mpaka hela ya vocha mzee, hela ya vocha inakuwa mtihani, mtu jelo mtu una sasa inakuwaje?
Inakuwa kipengele.
Nikajichanganya na harakati zingine, ndio hivyo nikajichanganya, nikatafuta kazi nyingine nikaa nafanya huku naendeleza na muziki, lakini kuna kipindi nikaa nimestop kabisa, kama nafikiri kama mwaka hivi miaka 2 nikaa nimestop, sifanyi kabisa. Simu zikawa nyingi sana, bwana vipi muziki umeacha mzee, hatukusikii. Naambia hamna, ndio hivyo. Kuna wakati mwingine inabidi tu focus na mambo mengine, japo muziki unajua ndio kazi yangu, lakini kuna vitu vingine lazima viende sawa, uweze kulipa kodi, uweze kula na mambo mengine yaende. Kwa hiyo ndio hivyo brother.
Kwa safari ya Mkubwa Wanawe ilikatishwa na harakati za maisha kama hivyo.
Yeah.
Baada ya hapo nini kiliendelea mpaka leo ukaamua, yani baada ya kutoka Mkubwa na Wanawe ulienda wapi?
Baada ya kutoka Mkubwa na Wanawe ndio hivyo, tukaa busy na harakati nyingine, lakini nikawa nafanya harakati zangu hivyo hivyo, nikipata vidusko kidogo naweka mazingira yangu sawa, naingia studio nafanya. Nakumbuka baada ya kutoka pale nikakaka nikapotea kama mwaka hivi kwenda miaka 2, na nikaja nikafanya ngoma moja inaitwa Mrs. Hiyo Mrs nilifanya kwa jamaa yangu mmoja anaitwa Segmento, studio ilikuwa pale Kinondoni pale, nakumbuka nani Manyanya. Ya, tulifanya ngoma pale, ngoma ikawa kubwa na ikaenda kiasi fulani. Nakumbuka ngoma ilitembea tembea, nikapata interview kidogo hivyo, na ngoma nimesogeza sogeza baadhi ya media nini inapigwa.